Na kufanya madhambi halizingatiwi umri. Yule mzee kaenda haji, akarudi haji, akamhalilia mtu. Baada ya kurudi haji, kuna mtu alimwacha mkewe talaka tatu, mzee akagaiwa hela, akamuoa yule mwanamke, amuache afanye uhalili. Ndo kaenda haji huyo, ndo mtu mzima ambaye kazingatiwa, asije kafanya tena mambo madhambi. Kwa madhambi hayazingatii umri, madhambi yanazingatia ni ile itkani ya mtu kwenye kujichunga kwenye maasi. Basi ukipata nafasi basi itumie, na huenda ikawa hiyo haji yako uliyokwenda akawa ndo waidhu wako huyo, takufanya wajirudisha nyuma, sema ni shahidi basi nifanye jambo hili, mustahil, haliwezekani kwangu mimi. Kwa hiyo asli yake ni alwujub ala alfawriya. قال شيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه في الشرح الممتع مجلد وسابة كراسة 13، مجلد وسابة كراسة 13. قال رحمه الله: والتأخير خلاف ما أمر الله به، na kuichelewesha ni kinyume na kile ambacho amekiamrisha Allah azza wa jalla. والتأخير خلاف ما أمر الله به. Allah amesema walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. شرط الله عز وجل الاستطاعة، إذا وجدت الاستطاعة، itakapokuwa imepatikana الاستطاعة wajaba alhajj. وهذا هو الصواب، anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, na hili ndiyo sawab, kwa kuwa kuna nini? Khilaf. وهذا هو الصواب أنه واجب على الفور، كما واجب على الفور. وقال أيضا، نعم سيما أيضا كتك مجموع فتاوى ورسائل مجلد 24 kurasa 171: الصحيح من أقوال أهل العلم أن الحج واجب على الفور، kwamba haji ni wajibu kwa haraka. Wa anna al-insana idha sara mustati'a, kwamba binadamu anapokuwa ni mwenye kuweza, wajaba alayhi an yubadira bil hajj, inamwajibikia kufanya haraka kwenye jambo la haj, lianna awamir Allah azza wa jalla, hii ni qaida nataja sasa, lianna awamir Allah azza wa jalla wa awamir rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yajibu an yubadira biha al-insan. Amri ya Allah, amri za Allah, lianna awamir Allah, ya kwamba amri za Allah azza wa jalla wa awamir rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, na amri za mtume wake sallallahu alayhi wa sallama, wote wawili hawa zinapokuja amri zao, yajibu an yubadira biha al-insan, inawajibika kuzifanyia haraka binadamu. Kiamrishwa na Allah afanye haraka kuzitekeleza. Kwa sababu gani? Akasema ma idh la yadri madha ya'ridu lahu, hajui nini kitamtokea baadaye, hajui nini kitamtokea. Rubbama yamutu, huenda akafa. Rubbama yaftaqiru, huenda akafukarika. Rubbama yamradu, huenda akapata maradhi. Falwajibu ala kulli insani istata'a alhajja an yubadira bihi idha kana faradha, takapokuwa imemfaradhikia. Kipata tu uwezo, kwa sababu huwezi jua, leo unazo pesa unamiliki katika akaunti yako labda mathalan za kukidhi haji, na pia yapo yale ambayo ni huduma au yale ya wajibu kuyatimiliza. Una makazi tayari, sababu huwezi ukaenda haji makazi huna, utaweka wapi sasa watoto wako na mkeo? Watangatanga umeazimwa nyumba. Sasa mwenyewe akiamua kuongeza mke atakuletea chochoro chochoro. Tunajua kuna mtoto wa mjomba wangu, familia imekaa kikao, wamenikalia koni, sina namna, basi tabidi nisamehe huyo ahli yako, mpeleke nyumbani, kisha wewe Masjid Aisha pale nafasi ipo ya kulala, tunakulala kipindi ambacho una. Sasa utakuwaje? Lakini uwezo unao, jenga kwanza, jambo la msingi, sawa.
Hujaoa, oa kwanza, hasa atakapokuwa kwa kweli ni wajibu kuoa, huwezi kujizuia, oa kwanza. Yumkin kupata usafiri wako ambao utakurahisishia, kwa sababu ni katika mataul hayati dunia, sawa, katika starehe za kidunia ambazo sio ghurur, ni wajibu kupata katika saada, kupata kipando kizuri, sawa. Haishurutishi lazima ujipate jigari jikubwa au kadha, usafiri wako. Sasa unayo pesa ya ziada sana kununua viwanja vitatu kwa ajili ya nini? Nenda kafanya haji. Yumkin mwaka huu umepata hizo pesa na unazo, mwakani ukapata kufukarika kwa njia moja au njia nyingine. Allah azza wa jalla yu'ti man yasha, humpa anayemtaka, wa yamna liman yasha, na humzuia kwa ajili anayemtaka. Allah azza wa jalla ni fa'alu lima yurid. Kwa unapopata tu basi ala alfawr kutekeleza hilo. Hii ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini kabla yake kuna madhhabu ya Hanabila, pia ni riwaya ya Abi Hanifa, kadhalika Abu Yusuf al-Qadhi, kadhalika lima katika Malikia al-mutaakhirin, na kauli yao hiyo pia pamenukuliwa kwa Imam Maliki mwenyewe rahmatullahi alayhi, kadhalika Imam Daud al-Dhahiri, na ndiyo kauli ya wengi ya wanawachuoni, na ndiyo ikhtiyar ya Imam Shawkani, kadhalika Imam Shinqiti wal-Imam Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhim ala al-jami'. Naam, hii ni katika hukumu za haji juu ya fauria na at-ta'khir, kuifanyia haraka na kuichelewesha. Baada ya kumaliza haji kuna hukumu ya umra. Kuna hukumu ya umra. Ikhtalafa alulama rahmatullahi alayhim juu ya hukumu ya umra. Wapo waliosema umra ni wajib na wapo waliosema umra sio wajib. Ikhtalafa alulama rahmatullahi alayhim juu ya hukumu ya al-umra. Wapo waliosema ni wajib, umra ni wajiba kama madhhabu ya Shafi'iyya, Hanabila, Dhahiriyya na taifa min as-salaf wamelisema hilo. Minhum Umar radiyallahu anhu, Ibn Abbas, Ibn Umar wa Jabir radiyallahu anhum, wa Tawus wa Ata wa Ibn al-Musayyib wa Sa'id ibn Jubair wal Hasan al-Basri wa Ibn Sirin wa Sha'bi wa ghayruhum rahmatullahi alayhim. Wamesema kwamba jambo la umra ni wajib, na ndio ikhtiyari ya al-Imam Ash-Shinqiti rahimahullah, Muhammad bin Amin Ash-Shinqiti sahibu Adwa'i al-Bayan, al-imam ma'ruf, wanawachuoni huyo ambaye ni mwalimu wa miongoni mwa walimu wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah, na kathir min ulamai al-mamlaka walisoma kwa huyo Sheikh Shinqiti rahimahullah. Kadhalika al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala wal-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhim juu ya kwamba umra ni wajib, kama qala jalla fi ula wa atimmu al-hajja wal-umrata lillah, na itimizeni haji na umra kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wajhu wa istidlal kwamba ni wajib, wanasema iqtiranuha bil hajj, kule kuambatanishwa na jambo la hajj, watimmu al-hajja wal umrata, wal hajj wajib ijma'i ahli al-ilm. Sawa, kwa alipofahamu wanawachuoni wakasema ni wajib. Kadhalika Ibn Abbas rahmatullahi radhiyallahu anhu alipoifasiri wa atimmu al-hajj wal umra akasema wallahi innaha laqarinatuha fi kitabillahi azza wa jalla. Umra, na apa kwa Allah, hakika umra ni mwenza wa haj katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Kwa ni mwenza wako, maana hukumu zitakuwa zimekamilika pamoja. Kadhalika wajhu wa pili wa kuwajibishwa umra aliposema Allah wa atimu, neno itmam bimaana al-iqama, ay aqimu al-hajja wal umrata lillah, tekelezeni, simamisheni haji na umra kwa ajili ya Allah. Neno hii kama mfano wa aya Allah ilipokuja fa idha tuma'anantum faaqimus sala, napopata utulivu sasa itekelezeni sala. Baada ya kuwa na hofu, tekelezeni sala kwa utaratibu wake. Kwa tafsiri hii ameleta Sa'id ibn Jubair wa Ata Kwamba neno wa atimu bimaana al-iqama, kama ilivyokuwa fardhi ya sala ndiyo fardhi ya haji ndiyo fardhi ya umra. Hayo ameyasema wanawachuoni rahmatullahi alayhi. Kadhalika imekuja katika hadithi mbele ya Imamu Ibn Majah na Ibn Khuzaima na wengineo, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, amesahihisha al-Allama al-Albani. Qultu ya Rasulullah, ala an-nisa jihad? Ewe Rasul, je, mwanamke ana wajibu wa jihadi? Qala na'am, alayhinna jihadun la qitala fihi. Akataja al-hajj wal-umra. Mwanamke nayo jihad, jihadi yake haina kupigana, ambayo ni haj wa umra. Kwa dalili ukiangalia aliposema alaihinna, waliosoma lugha wanafahamu kija neno ala, kiambiwa ala, ala bimaana kuna mahdhufu alwajibu alayk. Kwa hiyo alaihinna jihad bimaana alwajibu alaihinna aljihad la qitala fihi alhajj walumra, sababu neno ala min sighi alwujub, neno ala ni katika sigha za kuwajibisha jambo, kama ambavyo tutaona inshallah katika usulu alfiqh. Inapokuja neno ala inafidisha wujub katika maeneo yake inda alusuliyun. Naam, hii ni katika hukumu ya umra, na unaweza ukafanya takraru umra vile ambavyo wewe unaweza kila mwaka. Ikiwa una uwezo wa kufanya umra, basi ni kheri hii ukafanya umra, wala sheria ya kukataza, bali ile jambo hilo la kuhimizwa kama alivyosema Rasul, al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma, umra moja na umra nyingine hufuta madhambi yaliyo katikati baina ya umra na umra, kuonesha kwamba yafaa mtu kwenda umra zaidi ya mara moja. Tutamuomba Allah azza wa jalla atujalie uwezo wa kutekeleza ibada ya umra. Mimi nitamalizia kipengele cha mwisho leo, kisha siku itakayofuata insha Allah nyinyi sasa mtanitajia kama nilivyotajia siku zile fadhaili za saum, mtanitajia fadhaili za haji. Tutafuta nyinyi sasa, mtatafuta hadithi zinazozungumzia fadhila za haji. Kwa tutatajia wewe fadhila fulani dalili yake ni hii, fadhila hii dalili yake ni hii. Mimi nataja hikam tu basi hapa, nataja hikma za kufaradhishwa jambo la haji, hikma za kufaradhishwa jambo la haji. Hikma ya kwanza, tahqiqu tauhidillahi ta'ala, kuithibitisha tauhidi ya Allah azza wa jalla. Hikma ya mwanzo ya ibada ya haji ni kudhihirisha tauhidi ya Allah azza wa jalla, kama qala jalla fi ula: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhin fi an-nasi bil-hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Wa qala alayhi as-salatu was-salam, anasema Mtume sallam katika hadithi ya Jabir bin Abdullah, ambayo hadithi ya Jabir ndio imeelezea haji yote. Sawa. Kwenye kipengele cha hadithi ya Jabir ambayo imesimulia Imam Muslim rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi bayani hajjati fa ahalla bitawhid. Anasema Jabir, fa ahalla bitawhid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua sauti yake kuitangaza tauhid. Anasema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, neno hili ahalla bitawhid bimaana ishara ila mukhalafati ma kanat aljahiliya taquluhu fi talbiyatiha min lafdhi ash-shirk, yakasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hadha Tahqiqu tauhidillahi azza wa jalla. Idhan yule anayekwenda haji au anayekwenda umra, kifika katika zile sehemu apate ile shuuri ya moyo wake kwamba ana alana uhaqiqu amra tauhid, sasa nathibitisha jambo la tauhid kwamba nimetoka huko min fajjin amiq, kutoka pande za mbali. Lima ji'tu huna, nimekuja kwa ajili ya nini? Likai uhaqiqa tauhid, kuithibitisha tauhid. Man da'ak, nani amekuita? Idhan taqul labbaik, nimekuitika. Da'aka Allahu azza wa jalla faajabta, ukamuitikia labbaik Allahumma labbaik. Hadha ni katika jambo la kuithibitisha tauhidi ya Allah azza wa jalla. Kadhalika katika hikma za fardhiyatul hajj, idharu liftiqari ila Allah subhanahu wa ta'ala, idharu liftiqari ila Allah subhanahu wa ta'ala, kudhihirisha uhitajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe ni fakiri muhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idharu liftiqari ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ukienda kule la talbas illa thiyab al-ihram, huvai isipokuwa nguo za ihram, yale manguo yako ya gharama hapana, unavaa nguo mbili, shuka ya juu na shuka ya chini. Hata mwanamke pia havai nguo yake ya hariri ya gharama. Kadhalika unaachana na mambo ya kujipamba pamba katika haji. Sawa, yale uliyozoea yote watekeleza, kuyatekeleza kawaida, Allah amekuzuia, wajizuia nayo, na usikate kucha, hata kama za kukera huzikati, usikate nywele, hukati, hakuna kumuingilia hali yako, na upo naye, watembea naye katika Kaaba pale, huyo wamwengaenga. Kifika muda wa kulala, alala kwa wanawake wenziwe, wewe alala kwa wanaume wenziwe, ili kuja kuepusha jambo jingine lisikatokezea, muda wa kuwa ni muhrim. Sawa, ni halali yangu, naam, lakini wewe ni fakiri kwa Allah, amekuamrisha ni muhitajia, lazima utatekeleza kile ambacho yeye Allah azza wa jalla. Kwa ufupi ni dhalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakwenda pale mnasongamana, sio gonga huyu piga huku, hakuna manake mimi ni nakuwa na haja yangu na kuwa mimi niko peke yangu, kuna muda wetu maalum, tutafinyana hapo hapo sote. Tofauti tokezea baina ya kulala labda Mina, wengine watalala kwenye sehemu zilizokuwa angalau zina ufadhali, wengine wanalala, umelala ukigeuka mguu wa mwenzio upo puani kwako. Samina, sababu vigodoro vinakuwa vidogo vidogo, kuna finyana finyana. Na wasema pale ndo pana kuliko hata kwenda ile kwenye mahema maalum, bora pale ujionyeshe kama mimi pale ndo pana takwa zaidi katika jambo la subra. Basi natakikana pale subra kweli kweli. Huyu katema mate mbele yako, so muangalie hivi, sema sabr sabr sabr, yani tuwaidh nafsak, sio bisabr sabr. Tuomba Allah azza jalla tuthibitishie ibada hii. Kadhalika jambo la haj, tahqiqu taqwa lillahi azza wa jalla, kuthibitisha taqwa kama qala jalla fi ula, watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Tahqiqu taqwa lillahi ta'ala, kuithibitisha taqwa kwa Allah azza wa jalla. Naam. Kadhalika tahdhibu an-nafsi al-bashariyya, kuifundisha adabu nafsi ya kiubinadamu. Tahdhib, kuilea kiadabu nafsi yako unailea. Qala jalla fi ula, alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Hakuna rafath, maneno machafu. Sasa lazima tutakuona mbeleni ma qabla alhajj watu waisome hija. Mambo kama haya usiposomeshwa, umepata hela, baada ya kupata hela ukaenda kwenye semina za hija, ukifika pale utafanya hivi, utasema hivi, utasema hivi, matokeo yake sasa unakuwa unaharibu kule.
Kwenda mimi umra mara ile sasa, Allahu almusta'an. Unajua pale katika Kaaba kumeharamishwa mambo mengi. Sasa nimekumbana na watu wawili, unajua mfinyano ule, ile ihramu ya juu kubakia kidogo na kuwa ina shida mpaka uidhibiti. Ihram nini ile izari ile ya chini na kwa sheti ya mkanda ushaibana, lakini ya juu kutoka na kuwa ni mara moja, sawa? Sasa nimekuta watu wawili, ule mfinyano zile zilidondoka zile ihram za juu, sawa? Ile rida ilidondoka wote wawili, na kuipata kitu chini pale shida, kwa sababu ni mfinyano kweli kweli. Sallallahu a'lam, walipoinama wakutia mkono chini kuitafuta wakaipata hiyo, kwa kila mmoja kaja juu na ncha moja, lakini ndio hiyo moja tu, kwa ikawa ile moja sasa wamepigana ngumi pale, ngumi haswa ya uso, yani mpigwa ngumi ya uso, hii yangu hii yangu, ngumi pigana pale mpaka wakaja askari wakawaondoa pale. Sasa washaharibu ibada yao kwa jambo la kizembe sana. Mmoja alikuwa atanazali amwachie mwenziwe tu basi, jambo limemalizika, yeye amalizie ibada yake vile vile alivyo, na kwa ilivyo mji ule hutokaa vile, utasaidiwa tu. Alhamdulillah, ile miji Allah azza jalla sharafahuma, utapewa tu cha kuvaa. Walipigana ngumi kweli kweli. Sasa tahdhibu nafsi kwa wapi? Haiwi kuzozana, haitakikani. Maneno machafu, mjinga mjinga wewe, baba yako mama yako, haitakikani katika manasiku alhajj. Napokuambia mtu kitu, tahammal, jizuie, achia, ndio unaelea nafsi yako kufanya subra. Ukiweza kule na huku tena ndio uendelee hivyo hivyo. Wala fusuq wala jidala fil hajj. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man hajja lillah falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a kayawmi waladathu ummuhu. Tumuomba Allah azza jalla tuthibitishe katika hilo. Kadhalika hikma ya sita, tadhkiru al-akhirah, tadhkiru bil akhirah, tadhkiru bil akhirah wa wuqufi al-ibadi baina yaday Allah ta'ala yawm al-qiyamah. Tadhkiru bil akhirah wa wuqufi al-ibadi baina yaday Allah yawm al-qiyamah. Kutukumbusha sisi akhira, tadhkiru bil akhirah, kutukumbusha akhira hajj, wa wuqufi, na kusimama al-ibadi waja baina yaday Allah ta'ala yawm al-qiyama. Kifika kule unakutana na ajnas mukhtalifa, watu wa miji na utaifa, mataifa tofauti tofauti. Wewe ni Mwafrika Mtanzania, kuna Waafrika wenzio, lakini kuna watu watoka Europe, kuna watu watoka Marekani, Afrika, kuna watu wanatokea bara Asia. Yani mnakutana pale nyote na kuwa amrukum wahid, jambo lenu ni moja. Tena nyote wanaume makshufu ruus, vichwa vyote viwazi, hamna aliyevaa kofia wala kuficha kichwa chake. Nyote vichwa vyenu viwazi, mwenye kipilipili wazi, mwenye nywele singa wazi, mwenye nywele wazi, mwenye kipara wazi, wote vichwa vyenu makshufu ruus, vichwa viko wazi, na nyote mnasema kauli moja, labbaik allahumma labbaik, na kumalizikia. Kwa ule ile hali inatukumbusha sisi tupo katika yaum alqiyama, Allah azza wa jalla atakavyo tukusanya sote mbele yake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa hikma za hija, tarbiyatul umma ala maani alwahdati as-sahiha. Tarbiyatul umma, kulea umma ala maani alwahdati as-sahiha, maana ya umoja sahihi. Umoja sahihi, jambo lenu liwe moja, ndio umoja unatakikana, jambo lenu liwe moja kwa ajili ya Allah. Sote tumefika tumekusudia jambo moja. Ibadhi yuko pale anaelekea, wakataa, watukana mamlaka, sijui mashia, sijui nani, watukana. Wakifika pale watu wanaelekea sehemu ile ile moja, sawa? Wanakaa mamlaka na wanatimu mambo yao yote pamoja, kuonyesha kwamba hii ndio wahdatu as-sahiha, kwamba jambo lenu liwe moja fil aqida wal ibada, katika aqida na ibada jambo lenu liwe moja.
Tawarik tofauti tofauti, tajiri, fakiri, mwenye rangi hii, mwenye rangi hii, mwenye itikadi hii, mwenye kadha hii, nyote mmeelekea katika mwelekeo mmoja, vazi lenu ni moja, nyote mmepiga nyeupe. Sasa mimi naamua kuvaa ihram rangi kijani, sasa mimi sufi mwemwe, navaa ihram kijani napiga nyeupe nyote. Sasa mimi nashonesha suruali na suti. Hii ihramu yangu nashonesha suruali na suti. Kitie kinyuzi uone, kitie kinyuzi tu basi imekula kwako, au sio? Utachinja. Na hikma ya mwisho, adau faridati alhajj fihi shukrun li ni'mati almali wa salamati albadan. Adau faridati alhajj, adau faridati alhajj, kutekeleza fardhi ya hija, fihi, ndani yake, shukrun li ni'mati llah, li ni'mati almali, ni kushukuru neema ya mali uliyopewa, wa salamati albadan, na neema ya kusalimika kwa kiwiliwili. Ni neema adhima hizi, neema ya mali ukipewa na neema ya kiwiliwili, basi shukurani yake ni kumshukuru Allah kwa kutekeleza faridhatu alhajj. Na zipo hikma nyingine ambazo tutazitaja watu, na zipo tumezitaja baadhi ya wanawachuoni, lakini minha ni hizi ambazo sisi tumezitaja miongoni mwa hikma za haji. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa judi atuwezeshe tupate uwezo wa kiwiliwili na uwezo wa kimali tuweze kwenda kutekeleza ibada hii adhim, ibada ambayo watu wengi wanaitamani, watu wengi wanaitamani. Baadhi ya miji, yani nchi nyingine zilivyo, ili uende haji kwa mujibu wa ufinyu wa nafasi, unapeleka maombi kwamba mara hii nataka nende haji. Sasa maombi yako yanajibiwa pengine baada ya miaka 5, 6, 7, tunajibiwa kwamba ile ombi lako sasa nafasi mara hii umepata. Sasa nasema wengine mtu akishaingia kazini tu basi anaenda kujiandikisha jina kabisa kwamba atakapofika huko mbeleni apate nafasi, sababu muda mrefu unapata. Sisi huku kwetu bado hali hiyo haijafika, na si kana kwamba watu hawana uwezo, uwezo watu wanao, lakini tu kuna mambo fulani ambayo watu wanapelekea hivyo, kwa sababu kuna nchi nyingine maskini. Kadhalika pia kuna hatuwasemi, lakini ndipo hivyo watu wa vikundi hatuwasemi, lakini biashara na biashara haijakatazwa. Sawa. Pia kuna mambo mengi wao wanatubanabana sana, hatuna namna, bidi tutekeleze tu, watoa hela nyingi, lakini na baadhi ya miji wao hela yao inakuwa haipo nyingi. Lakini kadhalika pia na ubwanyenye wetu, sababu kuna watu wengine wanakaa, mtu anakwenda kule kwa gharama nyepesi, lakini anakaa mbali na haram, anakaa huko papa ndio mabasi. Mtu anataka, mimi nataka nikitoka kwa miguu nifike msikitini pale. Kwa hiyo gharama zinakuwa zipo, inabidi upate hoteli ya karibu, na ile ni mausim, ni msimu ule ufanya biashara wa mahoteli yao, wanafanya biashara kule. Kadhalika wale watu wa kikundi pia na wao ndo biashara yao ile wanafanya, na ambayo si haramu katika sheria. Sawa. Ndio maana muda mwingine inakuwa kuna uzito jambo la kwenda haji, kana kwamba mtu anakuwa amekata tamaa, kiambiwa milioni ngapi kwenda sasa, milioni ngapi hapo? 18. Sasa ukijiangalia kwenye akaunti yako kwenye Tigo Pesa huna hela, kwenye hiyo PBZ huna hela, lakini pia hapo mfukoni ulipo pia huna hela. Sasa milioni 18 nazipata wapi? Sasa kinachozidi kukuvunja moyo ni kwamba kila mwaka inafanya nini? Sasa hiyo kidogo sijaipata, ikifika milioni 25 inakuwaje? Kana kwamba unafukuzana nayo. Sasa kile haisimami na wewe hufiki, wenda tu hivi. Lakini Allah Azza wa Jalla ni karim. Sawa, Allah Azza wa Jalla ni karim. Ghafla bin vu, muombe dua. Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri, Allah anahukadiria mwaka huu na hiji nani na nani na nani. Sasa Allah Azza wa Jalla Anajua namna yeye namna gani utakwenda wewe, utakwenda haji. Kwa muombe Allah azza wa jalla sana katika hili, na Allah azza wa jalla tuthibitishe katika hayo. Wallahu a'lam, wa naktafi huna wajazakumullahu khairan. Nafikiri hakuna swali, hatujataja hukumu yoyote, just tumezungumza tu basi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.